Kwa majina ni SP Mombeki kama ulivyosema. Hapa kwa siku ya leo tumekuja na mada kuhusiana na jeshi la magereza katika kuthamini haki za binadamu kwa mfungwa aliyepo gerezani. Kama ndugu mtangazaji unaelewa, jeshi la magereza hatuko nyuma katika kuthamini haki za binadamu, kwa sababu mfungwa anapofungwa akaja gerezani, bado ule utu wake tunauthamini, bado anakuwa ni mtu, utu wake hauondoki kwa sababu amekuja gerezani bado. Kwa hiyo utu wake bado upo. Kwa hiyo kuna haki zake ambazo anastahili kuzipata akiwa gerezani. Kwa hiyo na sisi jeshi la magereza hatuko nyuma katika swala zima la haki za binadamu.
Sawa.
Kwa hiyo mfungwa akiwa pale gerezani kuna haki ambazo anastahili kuzipata, ila kwa siku ya leo kulingana na muda nitaongeza baadhi tu ya haki ambazo anastahili kuzipata.
Sawa.
Haki ya kwanza ya mfungwa anapokuwa gerezani na pamoja na mahabusu ni haki ya kuabudu. Mfungwa au mahabusu anapokuwa gerezani anayo haki ya kuabudu kama sisi raia tunaokuwa uraiani tulivyo na haki ya kuabudu.
Ndio.
Hapo wakiwa magerezani wanaweza wakasali wenyewe, lakini pia kuna fursa kwa vyombo vya kidini, taasisi za kidini wanaruhusiwa kuja kuendesha ibada gerezani kulingana na madhehebu kama Waislamu, Wakristo wanaruhusiwa, ambapo kuna taratibu zake. Mfano kama labda padri au shehe au mchungaji anataka kuja kutoa huduma za kiroho gerezani, kama ni kwa dharura, ataandika barua kwa mkuu wa gereza.
Ndio.
Ataandika barua kwa mkuu wa gereza. Ikifika pale mkuu wa gereza ataiona, atakuwa ametaja siku ambayo atakuja kutoa hiyo huduma kwa ajili ya wafungwa, basi atakaribishwa kuingia pale gerezani. Lakini kama anataka kutoa huduma ya kudumu, ataandika barua kwa kamishna jenerali wa magereza, ambayo barua hiyo itapitia nini kwa mkuu wa gereza.
Sawa.
Lakini kabla, pamoja na hiyo barua, ataandika tena barua nyingine ambayo itaenda kwa mkuu wa wilaya, ambayo mkuu wa wilaya ataipeleka uhamiaji kudhibitisha huyo uraia wake. Ina maana ili atoe hiyo huduma atakiwa awe raia wa Tanzania.
Sawa.
Ambapo ataandika picha zake, mkuu wa wilaya ataipitisha hiyo barua, akishajiridhisha kwamba huyu ni raia wa Tanzania, basi ataileta pale gerezani, itapelekwa kwa kamishna jenerali wa magereza. Kamishna jenerali wa magereza atamjibu, akishamjibu basi ile barua itabandikwa pale ukutani. Kuna ubao pale gerezani ambao itakuwa inaonyesha kwamba huyu ameruhusiwa kuwa anakuja kutoa huduma za kiroho gerezani. Kwa hiyo akifika pale, askari yote atakayemkuta atamjua kwamba huyu amekuja kutoa huduma za kiroho, ambao huwa zinatolewa siku ya Jumamosi na Jumapili kulingana na nini, na dhehebu la mhusika.
Sawa. Sawa.
Haki nyingine ambayo mfungwa anayo ni haki ya kusikilizwa. Wanapokuwa gerezani, wafungwa na mahabusu wanayo haki ya kusikilizwa. Hapa anaweza akawa na shida labda huko nyumbani, ataruhusiwa kuandika barua kwa ndugu zake. Hiyo barua itaonwa na mkuu wa gereza, atasoma. Kama yale aliyoandika mle ndani ya barua hayana athari zozote za kuhatarisha labda ya gereza, basi itapitishwa, itaenda wapi? Kwa ndugu zake. Haki nyingine ambayo anayo mfungwa na mahabusu ni kutembelewa na ndugu zake. Mfungwa anapokuwa gerezani na mahabusu wanayo haki ya kutembelewa na ndugu zao.
Sawa.
Kisheria wanaruhusiwa kuja, inakuwa siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 11. Pia siku za sikukuu wanaruhusiwa kuja kuonwa.
Sawa.
Katika kuwatembelea ndugu zao, kwa mfano kwa upande wa wafungwa, wanaweza kuwaletea vitu mbalimbali ikiwemo dawa za meno, sabuni, vitu kama hivyo vya mahitaji ya kawaida, lakini hawaruhusiwi kuletewa chakula.
Okay.
Anayeruhusiwa kuletewa chakula ni mahabusu.
Mhm.
Lakini ili aletewe chakula, ndugu zake natakiwa waandike barua kwa mkuu wa gereza wakiwa wamebandika na picha zao kupitia kwa mtendaji kwamba yeye mtendaji wake wa kijiji kwamba huyu yeye atakuwa anamletea chakula ndugu yake, na akikubaliwa ombi lake la kumletea mahabusu huyo chakula, basi resheni yake ya gerezani itasimamishwa.
Sawa.
Yeye atakuwa ali chakula cha wapi? Cha gerezani, atakuwa anakula chakula anacholetewa na ndugu zake.
Sawa.
Hiyo ni haki nyingine ambayo mfungwa anaipata akiwa wapi? Gerezani. Pia mfungwa anayo haki nyingine ya kutibiwa. Mfungwa na mahabusu ni kama sisi binadamu wengine ambao tuko nje huku uraiani, wanapata maradhi mbalimbali, wanaugua.
Pale kwa mfano gereza letu la Uyui pale tunayo zahanati, tunao waganga wetu pale. Inapotokea mfungwa ameumwa, basi atapelekwa kwa ajili ya pale kwa ajili ya matibabu.
Sawa.
Atatibiwa pale. Kama ugonjwa wake utakuwa umezidi, basi atakiwa kusogeza hospitali ya rufaa, atapelekwa hospitali ya Kitete kwa ajili ya matibabu. Na kama itashindikana zaidi, anaenda kupewa rufaa kwenda hospitali za mbali, ile sasa kama hapo anapelekwa hospitali ya nini ya Bugando kwa ajili ya matibabu.
Ndio. Sawa. Okay.
Haki nyingine anayo haki ya kupata mavazi, malazi na chakula. Ni haki yake mfungwa anapokuwa gerezani apewe mavazi, chakula kwa mujibu wa sheria pamoja na malazi. Hapa atapewa godoro, blanketi ya kujifunika kwa mujibu wa sheria, kwa sababu yeye kwa mfano kama mfungwa yeye anakuwa avai nguo za kiraia, ila mahabusu yeye anabaki na nguo zake za fanya nini?
Sawa.
Za kiraia.
Sawa. Okay.
Haki nyingine hapo alionayo mfungwa ni haki ya kukata rufaa. Mfungwa kama anakuwa hajalizika na adhabu aliyopewa na mahakama, basi anayo fursa ya kukata nini? Rufaa akiwa gerezani. Taratibu zitafanyika, ataandika ni ya kukata rufaa, then atakatiwa rufaa yake akishapata nakala ya hukumu.
Sawa sawa.
Haki nyingine hapo kwenye kutembelewa na mfungwa, anayo haki ya kutembelewa na mwanasheria wake, ile akili kama anaye, ataruhusiwa kuja kumuona wakati wowote kama ana mambo ya kisheria.
Sawa.
Hapo hapo tena, ndugu mtangazaji, kwenye kutembelewa una viongozi wa serikali wenyewe wanaruhusiwa kuja kuwatembelea gerezani, mfano mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, majaji, mahakimu wanaruhusiwa kuja kuwatembelea wafungwa magerezani wakati wowote, na wataandika kwenye kitabu maalum cha Visiting Justice kuweka maoni yao ni kitu gani wameona gerezani na hali ya magereza inaendeleaje.
Sawa. Sawa.
Pia kwa hiyo nao wanaruhusiwa kuja kutembelea wapi? Magereza. Pia haki nyingine ya mfungwa anapokuwa gerezani, anayo haki ya kujifunza shughuli mbalimbali. Kwa ajili ya dhama zima ya urekebishaji, mfungwa anapokuwa gerezani anafundishwa kufanya kazi mbalimbali ili atakapoachiliwa basi au amejifunza kitu asiende uraiani kuendelea kufanya uhalifu. Hapo unafundishwa kazi za mikono, mfano kwa mfano wanawake wanaweza kufundishwa kufuma vitambaa, kufuma mashuka. Hapa naweza nikatolea kwa mfano hapa mkoa wa Tabora, gereza la Mahabusu pale.
Sawa.
Wanawake wanafundishwa mambo kama hayo, kuna kutengeneza peanut pale, wanajifunza vitu kama hivyo. Kwa upande wa wanaume wanafanya shughuli za kilimo, shughuli za usafi, shughuli za kutengeneza furniture. Tukirejea mfano hapa mkoa wetu wa Tabora pale gereza Uyui tunacho kiwanda cha furniture pale ambacho wafungwa waliofungwa vifungo virefu na vifungo maisha wanajifunza shughuli hizo ili watakapotoka basi wasiendelee na uhalifu, wawe na shughuli ya kufanya ambayo wamejifunza kutoka gerezani.
Sawa.
Ndio.
Mimi nikurudishe nyuma kidogo. Kuna baadhi ya haki ambazo umezitaja hapa. Mimi niangukie moja kwa moja kwenye haki ya kutembelewa na ndugu kwa mfungwa, kwamba hii ni haki ya kibinadamu ambayo ni ya msingi aipate mfungwa yoyote aliyeko gerezani. Sasa kwa upande labda tufahamu kwamba kwenye jamii watu wamekuwa wakijiuliza kwamba anaweza akaenda leo akaanza kujiuliza tena labda mpaka mwakani ndo nitaruhusiwa. Hii haki ya kutembelewa na ndugu imewekwa kwa wanasema interval au kwa umbali kiasi gani, kwamba leo amemtembelea, wiki ijayo pia, ni kwa mfululizo upi, au kuna ratiba maalum imewekwa labda kwa mwezi mara moja?
Hapana, ndugu mtangazaji, kama nilivyosema hapo awali, mfungwa na mahabusu wanaruhusiwa kutembelewa siku za Jumamosi na Jumapili pamoja na siku za sikukuu.
Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo unaweza kukuta ametembelewa wiki iliyopita Jumamosi na Jumapili, na tena inayofuata hivyo hivyo inaruhusiwa mfululizo.
Jumapili anaruhusiwa kuja kutembelewa, ndio.
Okay. Sawa. Jambo jingine ambapo nimelisikia kutoka kwako, amesema ni haki ya matibabu. Kweli nimekuwa nikiwashuhudia pia wafungwa kwenye hospitali za rufaa, unakuta labda kwa mfano Bugando, unakutana wafungwa wapo, unakuta labda ametoka mbali, ambaye ametoka labda Simiyu kapelekwa kule. Sasa kwa upande wa matibabu, nani ambaye ana jukumu la kugharimikia? Kwa sababu unasema baadhi ya magereza kuna zahanati zipo kwa ajili ya kutibu hawa wafungwa. Ikitoka ameenda kwenye hospitali kubwa zinahitaji gharama kubwa za matibabu.
Jukumu hili nani anahusika?
Asante ndugu mtangazaji. Inayohusika kwa ajili ya matibabu ya mfungwa ni serikali, lakini kulingana na ufinyu wa bajeti, basi inapotokea bajeti hiyo haipo, basi jeshi la magereza tunalibeba, kwa sababu yule binadamu hatuwezi tukamwacha akaruhusu akafariki, lakini pamoja na jeshi la magereza kwa pamoja kushirikiana.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ni serikali na jeshi la magereza lenyewe.
Ndio.
Sawa. Na ishu nyingine ambayo tukitoka hapa tumalize kabisa, ishu ya chakula. Japokuwa sijawahi kuthibitisha kwa sababu sijawahi kuishi huko. Kuna kitu mara nyingi tunakuwa wanasema kwamba ukiangalia pia muda mwingine uhalisia wa maisha ya kwenye jamii pia upo kwenye hizi filamu zetu watu wanavyoigiza, na mtu anaweza kaamini hayo kwamba yanayotokea kwenye magereza ya kwenye filamu, kwenye movie, anasema hivyo kwamba yanaonyesha maisha halisi ya kwenye baadhi ya magereza ambayo tuko nayo. Kwa upande wa Uyui, kuna mshawahi kupata changamoto yoyote ambayo inahusiana na mfungwa amepokonywa chakula na mwenzake, kisa tu ni mgeni amekuja leo, ila huyu ni mwenyeji, akamwambia leta hapa chakula, akaja kuripoti kwenu? Huo ubabe, anasema ubabe.
Hapana, tukio kama hilo haiwezi kutokea, kwa sababu mfungwa anapoingia gerezani mkuu wa gereza anamueleza sheria za ndani ya gereza.
Sawa.
Kwa hiyo hatakiwi kufanya fujo, kupigana kama hivyo, kumnyang'anya mwenzio chakula, na kama atafanya hivyo basi sheria zipo, watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za magereza.
Sawa.
Ndio.
Sawa. Labda tuhamie kwa Koplo Antoni. Koplo Antoni, una chochote cha kuongezea kwenye swala la haki za mfungwa alipo gerezani? Chochote labda ulicho nacho?
Afande nafikiri ameeleza vizuri sana kuhusu haki za mfungwa aliyepo gerezani, kwa sababu cha kuongezea ni katika mfungwa pia ana haki ya kupata elimu hasa kwenye ufundi stadi kama hizo alizoeleza. Lakini kuhusu swali lako la matibabu, serikali imeweka misamaha kwenye special groups za watu wanaokutana na mazingira magumu.
Sawa.
Mfano, ushasikia misamaha ya wazee wanapokuwa hospitali, basi na mfungwa naye vile vile anapokuwa hospitali naye anapata msamaha ule, ana haki ya kupata msamaha ule wa serikali kwa sababu naye yupo katika special group.
Ndio, yes. Ndio. Sawa.
Kwa kuhusu
Kulingana kwamba yeye muda mwingi yuko kizuizini, lakini hana nafasi ya kujitafutia kipato pengine apate kuhangaika matibabu yake. Sawa, sawa, lakini kuna chochote labda kulingana na hizi haki ambacho kimesalia tukizungumzie?
Ndugu mtangazaji, hakuna kilichosalia
Au kisalia kwa hapa kwa haki.
kwa
Sawa. Basi hatuna haja kwenda sehemu ya pili ambayo tuko nayo ambaye kwamba ni uelewa wa jamii kwa mfungwa aliyemaliza kifungo chake kwa mujibu wa sheria. Sawa, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mada hiyo naomba iongelee Koplo Antoni.
Na sawa, Koplo Antoni. Sawa. Naam, tupitishe kaka.
mimi naitwa Koplo Antoni kwa majina, ni afisa habari wa mkoa wa Tabora kwenye upande wa jeshi la magereza.
Sawa.
Hasa katika mada husika, mtazamo wa jamii kuhusu mfungwa alimaliza kifungo chake.
Sawa.
Mfungwa kuna namna mbalimbali anaweza akamaliza kifungo chake, lakini inakuwa ndani ya mujibu wa sheria.
Sawa.
Kuna anaweza kumaliza kifungo chake kwa maana kama kwa kumaliza ile sentensi yake labda miaka 30 akatumikia yote akatoka. Lakini pia kuna rufaa, kwa maana labda akafungwa akakata mahakama ya juu, mahakama ya juu ikamkuta ana hatia, huyo anaweza akarudi uraiani kwa maana akamaliza namba yake. Lakini pia kuna misamaha ya rais 9 Disemba na Muungano, sherehe za Muungano, rais huwa anatoa misamaha. Kwa namna hiyo mfungwa anaweza akawa amemaliza kifungo chake na kurudi katika jamii. Lakini sasa mfungwa anaporudi katika jamii kuna changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo katika jamii kulingana na jamii husika, tamaduni za jamii husika, mitazamo pamoja na mazingira. Sasa yapo mambo mbalimbali yanazosababisha hizo changamoto za huyo mfungwa pale anapomaliza kifungo chake, anaporudi uraiani ili aweze kukopi na jamii yake. Changamoto ya kwanza anayokutana nayo mfungwa mara nyingi katika jamii, baadhi ya jamii zetu na watu baadhi ya watu, kwanza ni ubaguzi. Katika jamii anaporudi mfungwa, watu wengi huwa wanaamini mtu aliyekuwa gerezani au alitenda kosa, labda makosa kwa mfano labda akabaka kaiba na kadhalika, huwa wanaamini ni muasi katika jamii, kwa maana alihalifu sheria, huwa wanaamini yeye ni muasi. Kwa hiyo anaporudi katika jamii anakutana na ubaguzi mwingi sana. Mfano, mfungwa anaweza akamaliza namba yake akarudi katika familia yake, aidha kwa mjomba, kwa shangazi, au akaenda kumtembelea, lakini anapoenda pale anakutana na ubaguzi. Mtu anaweza kuambia bwana, usicheze naye huyo, usiwe naye karibu
Kweli ndio.
wala huyo katoka gerezani. Kwa hiyo jamii bado ina mtazamo hasi kwa mtu ambaye ametoka gerezani, inambagua. Sasa zipo sababu ambazo zinapelekea kubaguliwa. Pengine wanamhukumu kwa makosa yake aliyoyafanya awali.
Hapo awali.
Lakini gerezani ni sehemu ambapo sisi tupo kwa ajili ya kumbadilisha, kumrekebisha ili aweze kukopi na jamii yake. Kama alivyokuambia hapo afande, kuna mafunzo yanatolewa pale gerezani.
Sawa.
Ukipata nafasi ya kutembelea gereza Uyui, kuna kiwanda pale. Kile kiwanda wanatengeneza furniture na nini. Yale mafunzo wanapata wafungwa, ndio wanatengeneza zile furniture na thamani zingine za ndani. Kwa hiyo ni baadhi ya moja ya changamoto. Lakini changamoto nyingine mfungwa anakutana nao kwenye jamii, fursa za kazi.
Sawa.
Fursa za kazi, mara nyingi mfungwa aliyemaliza kifungo chake huwa anabaguliwa katika fursa za kazi. Hata serikalini. Lakini sio hata serikalini, hata mashirika tu binafsi. Mtu anapokuwa na maki kwamba huyu katoka gerezani, huyu ni mfungwa, huwa fursa za kazi huwa wanamnyima. Wanaamini kwamba si mwadilifu. Kwa maana tukimpa hii kazi huyu mtu si mwadilifu, anaweza akaharibu na nini. Kwa fursa za kazi, mfungwa mara nyingi changamoto kubwa anakutana nayo katika jamii ni kunyimwa fursa za kazi.
Sawa. Sasa kidogo kwa sababu umezungumzia hii kwamba lengo la magereza ni kuwarekebisha, kwamba wamefanya makosa lakini tunawachukua tunaweka pale kwa ajili ya kuwarekebisha ili waweze kuwa wazuri kwenye jamii, si ndio hivyo?
Sawa.
Sasa kwa nini sasa hata serikali yenyewe inakuwa yani inaweka kigezo cha kwamba nafasi za kazi zipo, ziko wazi kwa kila raia, lakini sifa asiwe labda amewahi kufungwa. Kwa wao bado hawajaamini kwamba mtu amebadilika.
Hapana, sheria zetu nyingi sana ni za kikoloni, hazijawa update.
Sawa. Bado hajabadilisha ule mfumo.
Ni sheria za kikoloni, unaona, kwa hiyo bado ni ukoloni.
Sawa, ndio.
Lakini zamani magereza ilikuwa ni sehemu ya punishment,
Na adhabu.
adhabu. Lakini katika transition ya magereza baadaye tukakuja kuwa wabadilishaji sasa wa tabia, kwamba umeihalifu jamii sawa, lakini unapelekwa magerezani, unapelekwa gerezani ili uweze kukopi, urudi uweze kukopi na jamii.
Sawa.
Unatengwa kwa muda, ndio maana ya kwa muda ili upate mafunzo, uweze kurudi, uweze kukopi na jamii yako.
Sawa, tukutenge kwa muda. Ndio. Sawa. Na kitu kingine ambacho umezungumzia hapa, umezungumzia kuhusu swala la msamaha wa rais ambao ipo miongoni kwamba lipo miongoni mwa wafungwa ambao, yani sio kwamba mfungwa anamaliza kifungo chake kwa mujibu wa sheria, sio hivyo? Ina maana kulingana na msamaha wa rais, sio hivyo?
Sawa?
Sasa katika kutolewa kwa misamaha hii kuna namna ambavyo magereza labda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawashirikisha, mnapeleka orodha ya watu ama pendekezo kwamba tunaomba huyu na huyu na huyu kama kwenye msamaha apite, au yeye mwenyewe tu anaamua kwamba watu wa grupu fulani labda aliyefungwa kwa kosa hili na hili na hili waachiwe labda watu 9, au kuna utaratibu gani ambao unatumika kwenye kuwatafuta watu ambao kwa ajili ya msamaha?
Aha, sawa. Msamaha wa rais anatoa rais mwenyewe, lakini kuna sifa anazotoa kwamba labda wafungwa waliotumikia kifungo miaka 30 nitawaachia mwezi huu, wafungwa waliotumikia kifungo kirefu nitawaachia mwezi huu, au kuna zile wale wa short sentence, yani wale wa vifungo vifupi.
Sawa. Vifupi.
Kwa hiyo sifa anatoa rais, sisi ndo tunakaa nao, wapo wafungwa wengi sana. Kwa hiyo rais hawezi kuwa anabagua mmoja mmoja, wana huyu huyu huyu.
Huyu huyu.
Kwa hiyo zile sifa zinapokuja, Kwa hiyo kazi ya jeshi la magereza sisi ni kuwa grade sasa kwenye zile sifa.
Okay.
Sisi ndo tunakaa nao, tunajua huyu ana kifungo kifupi, huyu katumikia miaka 30, huyu katumikia miaka mingapi. Kwa hiyo sisi ndo tunawa grade.
Sawa. Sawa.
Inapofika siku ya msamaha wanaachiwa.
Na mnakuwa mnaangalia kwamba huyu kwa muda aliokaa hapa miaka 30, mbona kama bado hajabadilika?
Sifa zinakuja, sifa zinakuja. Yaani sisi huwa tunapokea oda sifa za wafungwa kadhaa.
Sawa. Ndio.
Hawa wenye sifa hizi Mheshimiwa Rais atawasamehe labda siku ya 9 Disemba na Muungano. Mara nyingi misamaha inakuwa hivyo, japo rais anaweza kumsamehe mfungwa wakati wote, lakini mara nyingi katika awamu mbili, mwezi wa 4 na mwezi wa 9 Disemba, siku ya
Sawa. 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 Bana, tunaendelea na safari yetu Amka na TaaBoraFm, lakini hii sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo tunaangazia zaidi tupate elimu kutokana na kile ambacho kinachoendelea magerezani, na hapa tunazungumzia kitu ambacho cha kwanza tumezungumzia kuhusu jeshi la magereza katika kuthamini haki za binadamu kwa mfungwa aliyepo magereza, lakini pia tunaendelea pia kuangazia katika swala zima la uelewa wa jamii kwa mfungwa aliyemaliza kifungo chake kwa mujibu wa sheria. Na sasa ndio tuko hapa, una nafasi kubwa ya kuweza kuandika ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 112235. Utuambie unapatikana wapi na una kipi cha kuuliza. Lakini Antoni, tuko tunaendelea na uelewa wa jamii juu ya mfungwa aliyemaliza kifungo chake kwa mujibu wa sheria. Tuendelee, japokuwa niliuliza maswali hapa nilidokeza, ile ulikuwa unaendelea. Sawa, tuendelee kule ambapo tunaelekea.
Sawa sawa sawa. Nilikuwa nimeishia kwenye fursa za kazi.
Ndio?
Sasa naingia kwenye nyingine ambayo katika ujumuishaji.
Sawa.
Zipo shughuli mbalimbali kwenye jamii. Ukiacha jamii zetu za mjini, ukienda vijijini zipo shughuli mbalimbali, uchangiaji wa elimu, uchangiaji wa nini, ule ujumuishaji wa watu. Kwenye jamii mfungwa anakutana na changamoto ya kuto kujumuishwa, hasa kwenye shughuli za kijamii.
Sawa.
Wanambagua ndo pale pale kwenye ujumuishaji
Kwenye ujumuisho pale unabaguliwa.
unabaguliwa, kwa maana wewe tayari una maki.
Sawa.
Yaani kuwa gerezani wanaweka kama ni doa, ni kasoro, ni kasoro.
Ni kasoro fulani.
Kwa hiyo sasa jamii zetu unakuta katika zile shughuli muhimu mtu alimaliza kifungo anatengwa. Kingine ni katika msaada. Jamii, mfungwa anapotoka anahitaji sana msaada wa kisaikolojia. Unaweza ukaona perception kwamba kila mfungwa aliingia gerezani alikuwa ni jobless, lakini wapo wafungwa wanaingia gerezani wana makampuni, wana biashara kubwa. Anapokutwa na hatia, labda anapelekwa gerezani, anapotoka kuna changamoto miradi yake, kwa sababu unapotoka mfungwa anapoingia gerezani, wapo wanaacha familia, wanaacha watoto, wanaacha biashara na vitu mbalimbali. Sasa anapotoka labda anaweza akakutana na changamoto katika vile vitu ambavyo ameviacha uraiani, familia, biashara na nini, labda ups and downs zinaweza zikatokea huko. Sasa jamii lazima ielewe, mtu anapotoka lazima anahitaji msaada wa kisaikolojia. Mara nyingi sana si rahisi kukuta vitu ulivyo, yaani ukiingia gerezani ukatoka uraiani kuvikuta vitu sawa kama na ulivyoviacha. Umeona, kwenye biashara, kwenye nini, huwezi kuvikuta sawa.
Yes.
Kwa
Sasa kama ulitoka miaka 10 ukakaa gerezani miaka 10, unafikiria hii Tanzania sehemu ulipotoka iache hivyo hivyo na maendeleo hivyo kwa kasi kweli?
hiyo jamii lazima ielewe, mfungwa anapotoka anahitaji sana msaada wa kisaikolojia.
Ndio.
Magereza tunajitahidi, wapo wataalamu wamesomea masuala ya psychology, elimu ya jamii, huwa wanawapa sana mafunzo na kukaa nao, kuongea nao, kuwashauri.
Sawa.
Lakini jamii bado uelewa huo hawana.
Hawana. Sawa.
Kwa hiyo ukitoa msaada wa kisaikolojia, lakini kuna tamaduni na desturi. Zipo jamii zingine bado zinaamini ukiingia gerezani ni mkosi.
Ndio.
Zipo jamii zingine unaweza ukaona kwa mjini Watu wapo conscious, lakini ukiingia ndani huko bado kuna tamaduni wanaamini kabisa ukiingia gerezani ni mkosi.
Ni mkosi.
Sisi
Na hii ni kwa nini?
sijajua, lakini nadhani ni elimu.
Ni elimu.
Ni elimu ndio kama hii tunaoitoa watu waweze kumjua mfungwa.
Sawa.
Sisi magereza, upo msemo mmoja huwa tunasema hivi: ni rahisi sana kwa askari magereza kuwa mfungwa kuliko mfungwa kuwa askari magereza.
Yaani una maana gani huu mfumo?
Yaani huu msemo maana yake ni kwamba ni rahisi sana kwa askari kuwa mfungwa. At any time mtu yoyote anaweza kuwa mfungwa.
Okay, sawa.
Unaona?
Ndio maana kuna kweli ulivyosema hivyo, kweli mnasema hivyo, lakini ukija mtaani mtu anakuambia kwamba mahabusu gerezani ni sehemu ya wote.
Ni sehemu ya wote. Kwa hiyo si huo msemo huo tunaotumia sana. Ni rahisi sana kwa askari magereza kuwa mfungwa kuliko mfungwa kuwa askari magereza kwa sababu ya sheria za nini na nini.
Ndio. Hapo nimekupata.
Kwa hiyo sasa jamii lazima ielewe mtu yoyote anaweza kuwa mfungwa.
Ndio.
Mifano ipo, wapo viongozi wakubwa washakuwa wafungwa, wapo wafanyabiashara wakubwa washakuwa wafungwa. Hiyo ina reflect nini? Ina reflect kwamba mtu yoyote, mtu yoyote, mtu yoyote, wote tuko chini ya sheria. Mtu yoyote anaweza akawa mfungwa.
Sawa.
Kwa hiyo bado kuna tamaduni ziko nyuma, kwa maana ya kwamba wao wanaamini bwana huyu akiingia tu gerezani
Basi. Mkosi.
huo mkosi, akirudi kwenye jamii ni doa.
Sawa.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo hizo tamaduni nazo zipo ambazo zinakuwa zinaamini hivyo na nini, lakini tunajitahidi kusambaza uelewa na elimu ili watu waweze kumjua mfungwa, gereza kama hivyo. Perception nyingi ya watu wanaamini gereza ni sehemu ya mateso, ni sehemu ambapo watu walioshindikana. Lakini wapo kule mapadri, wapo wachungaji, wapo mashehe, wapo viongozi. Hiyo nasema hivyo kwa sababu ili jamii iweze kuelewa na kwamba gerezani ni sehemu ya watu wote, mtu yoyote, japo utaingia kule kwa mujibu wa sheria, kwa maana sheria ilizoweka, iza umehalifu sheria au umehalifu jamii yako, utaingia kule.
Sawa.
Kwa hiyo jamii pia na nyinyi vyombo vya habari mtusaidie sana katika kusambaza uelewa katika jamii, ili bwana jamii mfungwa anapotoka iweze kumpokea katika mtazamo chanya, sio mtazamo hasi kama zilivyo katika jamii nyingi.
Sawa. Sawa. Sawa, nafasi tuko nayo ni kubwa, na mimi hapa ambacho nimekipata kutoka kwenye vitu vile ambavyo tumezungumza hapa, tukianzia hasa sasa tukijikita kwenye uelewa wa jamii. Kweli jamii ziko nyuma kwa sababu ulivyovitaja vyote vipo vinapatikana. Tukianzia kwenye fursa za kazi, yapo watu wanayaona. Mtu anaweza ukawa na nia unataka kutafuta kazi sehemu fulani, lakini ukiangalia nina doa hapa mimi, anaahirisha kabisa. Lakini kikubwa hasa ambacho nimekisikia kutoka kwako ni ubaguzi. So kwamba jamii wanaamini kwamba mtu fulani anakuwa tayari, yani ukishaenda gerezani tayari ushatengeneza doa fulani, kwa hiyo watu watakubagua kwa aina moja nyingine. Sasa tuje moja kwa moja kulingana na muda wetu tu unakimbia, kwa pande zote mbili ambazo tumezungumzia jeshi la magereza kuhusu haki za binadamu, lakini na uelewa kwenye jamii. Sasa ni kitu gani ambacho jamii inatakiwa ikae kwenye akili yake? Tukianzia kwa upande wako, kitu gani cha msingi ambacho jamii inatakiwa ikifanye sasa baada ya kusikiza hizi changamoto ambazo mfungwa anakutana nazo? Lakini pia umetuambia kule kuna mashehe, kuna mapadri ambao muda mwingine wanawasaidia, kuna wanasaikolojia wanawafundisha, lengo ni kumbadilisha. Sasa jamii hii ambayo haiamini, haijawahi kufika kule, haijui kama kuna watu kama hao ambao wanawabadilisha watu na wanarudi tayari mtaani wakiwa wako vizuri kabisa, ifanye nini hasa? Jambo la msingi kutoka kwako.
Nashukuru. Cha kwanza ni elimu. Jamii ipewe elimu. Lakini kitu ambacho jamii inatakiwa kuelewa, gerezani ni sehemu ya mafunzo. Watu wanaweza kuhalifu sheria kwa bahati mbaya, yani unaweza ukaikosea jamii kwa bahati mbaya.
Lakini yapo mazingira yanaweza kukufanya ukaikosea jamii, kama watu wanaokutwa na hatia za wizi na nini. Yapo mazingira fulani fulani yanaweza kukufanya ukakutwa na hizo hatia na ukaenda gerezani. Kwa hiyo jamii lazima ielewe kwamba kitu kimoja, gerezani ni sehemu ya mafunzo. Ni sehemu ambapo mtu ametengwa kwa muda ili aweze baadaye kurudi kukopi na jamii yake. Kwa lazima ielewe jamii bwana, ni gerezani, isichukulie kwamba gerezani ni sehemu ambapo jamii nao inachukulia gerezani ni sehemu ambapo bwana huyu akienda gerezani ndo anaenda kuharibika kabisa huko.
Sawa.
Gerezani ni sehemu ya mafunzo, ni sehemu ambapo watu wanapata study.
Sawa.
Kuna watu wameingia mule hawajui ufundi, lakini leo hii ni mafundi wazuri sana. Hata wakirudi mtaani mafundi wazuri sana, kwa sababu kuna study mbalimbali huwa zinatolewa.
Sawa.
Gerezani leo hii kuna watu wameingia hawajui kulima, leo hii ni wakulima wazuri sana. Kuna watu gerezani wameingia kule, kuna fursa mbalimbali ambazo tunawapa wafungwa ili waweze kufanya baadaye wakirudi katika jamii zao waweze kuzifanya katika jamii ili waweze kupata kipato.
Sawa.
Umeona? Lakini pia jamii ielewe kwamba gerezani ni sehemu ya mtu yoyote. Ni sehemu ya mtu yoyote, sio ni sehemu ambayo unaweza ukawa maskini ukaenda na unaweza ukawa tajiri vile vile ukaenda.
Ukaenda pia. Sawa.
Kwa hiyo jamii iwe na uelewa hiyo. Pia jamii iweze kuwapokea hasa watu wanaomaliza kifungo chao kwa mujibu wa sheria. Mtu kamaliza kifungo chake, kuna mengi sana kajifunza kutokana na makosa aliyoyafanya mwanzoni. Kwa hiyo jamii impokee, impe fursa, isimbague, imjumuishe katika shughuli za kijamii. Pengine anaweza kuwa mwadilifu kuliko hata mtu ambaye akwenda gerezani.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo sio tu kama mtu katoka gerezani sio mwadilifu, anaweza kuwa mwadilifu kuliko hata yule ambaye hajawahi kabisa kugusa gerezani.
Sawa.
Kwa hiyo vyombo vya habari pia mtusaidie na nyinyi pia
Sawa. Haina shida.
kusambaza elimu hii.
Ya, na ndio maana tunazungumza kwa ajili ya faida ya wengi waweze kujua.
Sasa.
Tumetoka kumsikiliza Koplo Anthony ambaye ametupitisha vizuri juu ya uelewa wa jamii. Jamii takiwa ielewe kitu gani, lakini pia tuna nafasi kubwa kumsikiliza pia SP Mombek. Kabla hatuja elekea kwenye kile kipengele cha kwanza ambacho tulizungumzia na kipi jamii ikielewa kutokana na hizi haki za binadamu, SP Mombek, naomba nikuulize kitu kwamba tunazungumza mfungwa aliyemaliza kifungo kwa mujibu wa sheria. Ina maana kuna mfungwa mwingine ambaye, yaani kuna mfungwa ambaye anamaliza kifungo chake bila kufuata sheria. Kwa sababu tunavyozungumza mfungwa aliyemaliza kifungo chake kwa mujibu, ina maana tunaweka kitu fulani, uzito fulani kwamba aliyemaliza kwa mujibu. Ina maana kuna mtu ambaye anatoka gerezani bila kufuata sheria.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Hapo mfungwa kutoka gerezani, kuna mfungwa anatoka gerezani kwa mujibu wa sheria, kwa maana kwamba amemaliza adhabu yake aliyohukumiwa. Labda kama amekuwa miaka 15 ametumikia yote, imeisha. Baada ya kupunguziwa ile 1/3 tunawapunguzia magerezani. Maana hapa jamii wakati mwingine huwa haielewi, nasema eti magereza tunahesabu usiku na mchana, lakini magereza sasa tuhesabu usiku na mchana.
Sasa ndio.
Kwa mujibu wa sheria ya magereza, mfungwa anapoingia gerezani anapunguziwa 1/3 ya kifungo chake. Kwa maana kwamba ukiwa umefungwa miaka 15 unatolewa miaka 5, utabaki unatumikia miaka 10. Hii ni kumfanya mfungwa awe na tabia nzuri anapokuwa gerezani, aweze kujirekebisha, awe na nidhamu nzuri. Inamtia moyo kwamba nimepunguziwa hii adhabu, na kama ataendelea kufanya tabia za ukorofi, hiyo sehemu ya kifungo iliyopunguziwa inakuwa inaweza ikarejeshwa kidogo kidogo kwa mujibu wa sheria.
Sawa.
Akatumia kifungo chake chote cha miaka 15. Kwa hiyo inafanya wafungwa wawe na tabia nzuri gerezani na nidhamu, ili waweze kupata kwa mfano hata nani vifungo mbadala.
Sawa.
Lazima awe na tabia njema gerezani. Lakini pia kuna mfungwa anayetoka gerezani kwa masharti ambaye anakuwa hajamaliza adhabu yake. Mfano hao wafungwa wa parole, EML, vifungo mbadala, huduma kwa jamii, anatoka gerezani kwa masharti, anakuwa hajamaliza adhabu yake.
Okay. Sawa.
Na maana bado yuko nje, ameachiliwa, lakini bado anaendelea kutumia nini?
adhabu yake akiwa nje. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa namna hizo mbili mfungwa anaweza kufanya nini?
Sawa.
Kutoka gerezani.
Hapa sasa mimi nimekupata kwa sababu unavyozungumza kwa mujibu wa sheria. Jamani, kana wasiwasi, ina maana kuna mwingine anamaliza kifungo bila kuweka hiyo kwa mujibu wa sheria. Kumbe ni wale wafungwa ambao wanapata wananufaika na parole na vitu vingine ambavyo au ndo sasa wewe ni kwa ajili ya masharti.
Masharti.
Sawa, nimekuelewa. Sasa tuelekee moja kwa moja, ni kipi ambacho jamii inatakiwa ikielewe kulingana na kwamba wamesema jeshi la magereza katika kuthamini haki za binadamu. Watu wanaamini kwamba ni unyanyasaji unatokea tu kule, kuna kipigo, kuna wanafanywa nini. Jamii imeshajiwekea imani hiyo. Sasa ni kitu gani ambacho unakisema kwa jamii kuhusiana na hili jambo?
Asante ndugu mtangazaji, ndio maana tuko hapa kuielimisha jamii. Jamii inatakiwa ielewe kwamba kule gerezani sio sehemu ya mateso. Unaona? Kwa sababu kuna sheria zake. Hata sisi maaskari na maafisa tuna sheria zinazotuongoza kuhusiana na wahalifu. Kwa hiyo hatutakiwi kuwanyanyasa.
Sawa.
Kuwanyanyasa labda kuwapiga hairuhusiwi kabisa. Ikitokea umefanya hivyo, basi utachukuliwa hatua kwa mujibu wa nini? Wa sheria kulingana na kosa ulilolitenda.
Sawa.
Kwa upande wao wenyewe, hata wenyewe wahalifu hawatakiwi kufanya vitendo vya kunyanyasana. Kwa hiyo ikitokea mtu amefanya hivyo, na yeye ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria za wafungwa kwa makosa anayotenda akiwa magerezani. Kwa hiyo jamii ielewe tu kwamba sio kwamba gerezani kama unavyofikiria kwamba ni sehemu ukifika mle unanyanyasika, unafanya nini. Hapana. Kila kitu kipo kwa nini? Kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo yani mtu akifika pale ataishi vizuri, kama anataka mawasiliano atafanya mawasiliano, ameugua atatibiwa, hakuna mtu anayenyanyaswa kule gerezani.
Sawa.
Ndio, kwa hiyo jamii ielewe hivyo.
Sawa, haya, mimi nikushukuru sana, ila nimalize na Koplo Anthony ambaye yeye amesema ni afisa habari.
Mimi ni afisa habari wa magereza mkoa wa Tabora.
Sawa, na imani pia umepita kwenye haya mambo. Tumezungumzia, mimi nakurudisha kwa sababu jamii nyingi zinaamini kwenye baadhi ya matukio yanafanyika gerezani, wengine wanatazama, yani hawajui kuwa wanatazama kwenye filamu.
Sawa.
Sasa kuna baadhi ya filamu najua na wewe unajua, kwa sababu ni mpaka kufika kuwa afisa habari ina maana kuna mambo mengine umeyasoma umeyapitia. Ni kweli kwamba kile ambacho tunachokiona kwenye filamu kuhusu wafungwa magerezani, wanapigana, wanafanya hiki, kina uwasili, kuna muda mwingine kina uhalisia na kinaweza ndio kikawa sababu ya jamii kuamini kwamba gerezani wananyanyaswa.
Kuhusu kunyanyasa gerezani, sisi ndo walezi. Sisi ndo walezi. Kuhusu kunyanyasa gerezani, sisi wenyewe tunafuata sheria. Zipo sheria ambazo zinatuguide sisi kwenye wafungwa pamoja na mahabusu.
Sawa.
Swala la kunyanyasa gerezani halipo, kama afande alivyokueleza, hizo ni haki ambazo za msingi kabisa kila mfungwa anatakiwa apate.
Sawa. Kwa kile ambacho tunakiona kwenye movie.
Wana exaggerate, wanaongeza chumvi ili
Safi kabisa. Sawa bana, mimi nikushukuru sana msikilizaji wa TaaBoraFm kwa kuungana na sisi kuanzia saa 3 hapo ambapo tumekutana na wageni wetu kutoka magereza, ambavyo imekuwa ni kawaida siku ya Jumanne tunazungumza mawili matatu, kupeana elimu pamoja na maarifa kuhusiana na masuala ambayo yanatokea gerezani. Watu hawafahamu, na watu wakiwakuta kwenye vibanda umiza wanaangalia mpira, kuna muda wanapitisha hizi story hizi zinapita, au kwenye kahawa mtu anakuambia magereza wanahesabu usiku na mchana.
Sawa.
Wanaamini hivyo, usiku na mchana ndio tunahesabu siku ya kwanza mchana, siku ya pili mpaka miaka 15, miaka 30 umetumikia miaka 15. Tunaamini hivyo. Kwa hiyo kumbe kuna namna ukikuta mtu amefungwa labda kumbe anapunguzwa na punguzo huko hatujui moja ya tatu. Unaona leo wameielewa. Mimi niwashukuru sana kwa kuja, lakini pia niwashukuru sana kwa elimu nzuri ambayo umeitoa, na niwakaribishe tena kwa wakati mwingine.